Mfahamu. Sasa ndio akasema huyo demu sasa lazima tumtafute tummalize. Sasa hapo ndio sasa tulimtafuta siku ingine.
Tukafanya mauaji.
Alafu na Mike akanipigia. Akaniambia huyo demu ako baa fulani. Na alifanya kazi yake akaona ile njia hii demu ameenda. Ndio sasa tukamfuata na pikipiki tukamshikia hapo. Sasa alisema huyu msichana atoe hiyo mimba. Ndio sasa walale na yeye.
Tena walale na yeye after ametoa.
Tena amweke ingine tena amtoe.
Yeye si mimi. Yeye alale na yeye.
So huyo msichana alikataa kutoa mimba ama
Mimba yake ilikuwa kubwa. Sasa akasema hiyo ni kubwa, hawezi lala. Sasa akasema hiyo itoke, alafu ndio alale na yeye.
Yaani unaweza kaa hivi
Umekuwa ukinichezea.
Ndio mwenye ameshikilia hiyo title deed.
Hiyo time yote. Ati title deed yangu ulipatia nani?
I can explain.
Hey!
Utanipatia, utanipea. Ai.
Wacha, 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 wacha.
Kwani hiyo time yote umekuwa ukinichezea?
Wacha, wacha Mike.
Huyu ni nani bro?
Hapana.
Eh?
No, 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 no.
Hiyo time yote umekuwa
Hebu heshimu, heshimu daktari.
Unajua mzee atatuua.
Don't do this.
Atatuua mzee atatuua.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we are here na mlikuwa umeona chenye ilikuwa imehappen na hatungeendelea kama kiburi ilikuwa juu. So daktari alikuwa amekasirika na akasema tumalize kwanza, Oduu arudi chini ndio tukue at the same level so that we can discuss. Oduu, mambo?
Poa.
Sahii uko aje?
Niko poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Sasa nilikuwa na expect uongee venye ulikuwa unaongea. What happened?
Mimi wacha tu niongee tu na daktari. Niseme tu kweli.
So saa hii unaheshimu daktari, si ndio?
Na mheshimu daktari. Hata
Unaona mpaka sauti imeshuka. Kiburi na sauti imekuwa kitu moja.
sina maneno daktari.
Ndio maana sahii hata sauti unaona sauti ambayo alikuwa anatumia awali si ile anatumia sahii. Unaona mpaka hata nashangaa ananipigia magoti. Na ule wakati alikuwa mpaka anarusharusha mikono, ungeamini kama anaweza akapiga magoti mbele yangu. Sasa kama amesema anataka kusamehewa, mi unajua pia mi ni binadamu. Iwapo mtu umekubali unataka kusamehewa,
Daktari, mimi sina maneno,
mimi
nataka tu nisamehewe tu. Nataka nisamehewe. Yale nimepitia sijawahi ona kwa maisha yangu.
Na useme ukweli.
Ukweli nitasema daktari, nitasema ukweli.
By the way, Jay being humble doesn't even suit him.
Haina shida.
Nitasema ukweli daktari.
Anakaa tu vibaya, anakaa tu
So venye tu alikuwa anakaa vizuri.
Ah, si ati alikuwa anakaa vizuri lakini wewe ulikuwa una imagine anaweza nyenyekea hivi.
Ni mtu hajazoea, ni mtu amezoea kuwa rude.
Exactly.
Ndio maana huyu msichana anasema hivyo.
Daktari, sitakuwa rude. Sitakuwa rude tena. Sitakuwa rude tena daktari.
Oduu, unajua hapa hata kitu yenye ilifanya, unajua wewe ndio ulifanya daktari akakasirika. Hata si wenyewe, kila mtu hapa alikasirika, si unaona?
Ilikuwa ni shetani.
Ilikuwa ni shetani.
Ilikuwa ni shetani.
Chakuekelea shetani.
Sasa hivi unaekelea shetani makosa bwana.
Sikuwa
Shetani hayuko hapa.
Ilikuwa ni shetani.
Ilikuwa shetani. Sawa basi. So daktari amesema useme ukweli wote wenye unajua, kitu ya kwanza. Alafu kuna zile vitu zenye Mike alikuwa amesema uko nazo na mkaongea na ni kama hamkuelewana, si ndio? Lakini tunaanza na ukweli kwanza.
Daktari, nitasema ukweli mtupu.
Daktari, si ndio?
Najua tutaanza na yeye na pia wengine pia watasema ukweli kutokana na upande wao. Haswa huyu msichana. Lakini kwanza kabisa tutaanza na Oduu. Na alafu unajua mara mingi binadamu hufanya makosa alafu anakuja kuwekelea shetani. Unaweza dhani shetani labda alikuwa hapa akimshawishi fanya hivi na hivi. Lakini unakuta ni maamuzi yake binafsi. Lakini sasa iwapo ameamua kukiri na kusema kuwa anataka kusema ukweli, wacha tumpe muda
Oh, tumpe muda aseme ukweli.
aseme ukweli.
Na tuambie kama ataendelea ama ataendelea.
Maana kile kitu ambacho kimetuleta hapa sisi wote haswa kabisa ni kutaka kujua kila kitu cha msichana wangu Celestine inapatikana kivipi. Lakini sasa kabla ya haya yote lazima tufuate kanuni, tufuate taratibu. Maana hatuwezi amua tu kufanya kitu na shortcut. Sasa kwa hivyo tunataka tuambie ukweli, kisha baada ya hapo tutajua yatakayofuata. Naam.
Oduu,
Ndio.
ni kwako sasa. Unajua daktari anasema ukweli.
Daktari amesema ukweli. Ukweli kabisa.
So ni nini mmekuwa mkifanya?
Mimi kusema ukweli daktari, Mimi Mike amekuwa rafiki yangu na kutoka mbali. Mike amekuwa rafiki yangu na enyewe hatujakuwa watu wazuri.
Mmefanya mambo mingi sana na yeye, mambo mbaya mbaya.
Tumefanya mambo mbaya mbaya daktari.
Bro, mmefanya mabaya na nani?
Tumefanya.
Ah, hapana.
Mike, wacha niseme ukweli.
Kama wewe ni shetani, kubali wewe ni shetani.
Mike, unajua isifike.
Mike. Wewe hujui, hapana, wewe hujui ile kitu nimepitia. Wacha tu niseme ukweli. Daktari unisamehe.
Sema bro. Bro, sema ukweli, bora usiweke kati yako na mimi.
Kumbe unaweza nyenyekea.
Madamu nisamehe, nisamehe.
Sema wewe ukweli yako tu.
Nisamehe.
Sa basi Mike,
Sasa
Yes.
naomba tu tusirudi tena tuanze tena kusema maneno ya kiburi. Si unaona daktari ako hapa na chochote chenye yeye atasema najua ni ukweli, si ndio? Ni ukweli kabisa.
Ni ukweli mtupu.
Ama tu tune kidogo.
Wacha kukataa.
Mi ama tu tune. Akikataa tu hivi tuna tune.
Unajua usiwe next.
Daktari
Yeah, so.
Ah, kuna zile najua, lakini isiwe ati yote yenye anasema tulikuwa naye.
Juu unajua sasa Mike, kile kitu ambacho kinafanya anataka kumzuia asimtaje ni ile mambo alikuwa anafanya ni maovu.
if the shoe fits you gonna wear it.
Ndio maana hataki hiyo mambo ijulikane mbele ya huyu ambaye anasema ni mwanamke wake wa sasa. Hataki hiyo mambo ijulikane kuwa pia alikuwa kwa hizo nini, hizo madili zao.
Oduu, ni kwako sasa. Na ulikuwa unasema ehe, mmekuwa mkifanya nini?
Mike tumefanya naye vitu mingi. Mike, wacha kuniguza.
Wacha kumchuna.
Wacha kuniguza.
We have some manners.
Unamchuna chuna nini hapa?
Ni nini?
Wacha tu niseme ukweli. Daktari nasema ukweli yote. Mike tumefanya naye vitu mingi tangu nitoke kwetu. Nilikuja na gari na lori. Kufika tukapatana na Mike. Kupatana na Mike tukashika urafiki. Alafu sasa Mike akaniambia kuna mahali amejenga, ako na plot.
Plot yangu ndo nakwambia ni yake.
Tukaenda na yeye tukapata nyumba ya mabati hapo mahali tunaishi na yeye. Sasa hapo tukalala na Mike wiki moja. Kuanzia hiyo wiki ingine akawa akaniambia anaenda kuona rafiki yake mwingine. Sasa mara mingi mimi ndio nilikuwa nakaa kwa hiyo boma. Lakini alikuwa akipata mission, akipata deal, sababu hatuna job. Sasa akipata mission kama watu wako hijack, tuna hijack. Hapo ndio tulikuwa tunapata mapato.
Oti, Kwa hijack aje?
Yani kugrab mtu sana sana usiku. Sasa ile watu wametoka kazi late. Sasa tunashika watu, ile pesa wako nayo, tunachukua masimu,
This is bad.
Hey.
tunaweka wana nini simu, tunafuliza pesa zao, alafu ndio tulikuwa sasa tunatumia tumia.
Hey.
Yaani mlikuwa mnahakikisha mnachukua kila mahali, mnachukua kwa M-Pesa bado mnachukua mnafuliza,
Kwa M-Pesa mtu alikuwa anasema mpaka pin, alafu tunatoa, tunafuliza pia na simu yake. Odo wacha kunishika.
Wacha kumshika wewe.
Na Mike wacha kunishika.
Unamchuna nini wewe? Kumbe umekuwa ukifanya mambo mabaya hivyo.
Wacha kunishika Mike.
Mike, tusirudi kwa hiyo.
Ama huu Mike atolewe hapo hivyo. Ni nini unashinda ukimsumbua sumbua? Acha kuanike hivi mbele ya watu venye ulishaamua.
Endelea.
Sawa.
Sawa, endelea.
Alafu
mmefanya maovu yote mpaka
Babu, songa songa
maovu tu.
ubakaji,
hapa, songa hapa. Hapo.
hiyo mpaka ya ubakaji, kunyang'anya watu vitu zao usiku, kufanya ubakaji na mpaka mauaji, kufanya mpaka mauaji, sio?
Hawa watu wenye mlikuwa mnanyang'anya vitu, mlikuwa mnawafanyia nini?
Wengine tulikuwa tunatesa, tunafinya na pliers, wengine na pliers
Mnafinya na?
Ndio maana
Hey.
na pliers.
ukienda kule ile maeneo ambayo huyu msichana alikuwa amewekwa, kulikuwa na makamba.
Hii kamba ilikuwa hapo.
Hiyo makamba zilikuwa mingi sana, kuonyesha ishara kuwa si huyu msichana peke yake alikuwa wa kwanza kuwekwa pale.
Who did they even get married?
Ni watu wengi tofauti tofauti wamewekwa pale. Watu wamepitia mateso, wengine mpaka
Woo! Hey.
inakuta mtu amekuja ametolewa, amefinywa mpaka nguvu za kizazi atatoka hapana.
Okay.
Hey.
Kuna yule mwenye kuna kitu yenye ulijaribu kusema sijui mlikuwa mmefanya na Mike. Kuna mtu mwenye mlikuwa mmepangia sijui mkafanya nini?
Bro, hebu sema ukweli hiyo maneno.
Hapo kuna siku tulikuja na demu mwingine hapo, msichana mwingine mweupe hivi.
Wewe na nani?
Mimi na Mike tulikuwa watu wawili na Mike. Alafu sasa tukakuja na huyo dem, na baada ya kuja na huyo dem kuna kitu Mike alikuwa naye kwa mfuko. Alafu hiyo kitu alimweka, ilikuwa kitambaa ingine hapo ya red. Akawekea huyo dem kwa mapua, akazirai. Tukambeba tukamleta mpaka home. Alafu sasa ndio tukamfanyia hiyo kitu.
Kitu gani?
Kitu gani?
Kwani kitu yenyu mlifanyia ina jina?
Bro, hebu sema kile yenye ulimfanyia.
Ah,
Alimfanyia ama mlimfanyia wewe
Say it.
Mike, Mike, kitu yenye unafaa kujua, daktari akikasirika, hebu acha tufuate utaratibu juu Odoo amesema ameamua aseme ukweli.
kwanza Mike wewe?
Kusema ukweli kufunguka.
Haya, sawa, acha aseme ukweli.
Naomba tu tulie, unajua
Na utulie ama pia wewe utulizwe.
sawa.
Hey, madam.
Sasa hiyo boma ilikuwa ni ya Mike.
Mhm.
Sasa kila msichana mwenye tulikuwa naye hapo, yeye ndiye alikuwa anaanza sababu nyumba ni yake. Sasa alikuwa anaweza fanya, alafu mimi nafanya.
Mhm. Mhm.
Alafu anafanya, mimi nafanya.
Mhm.
Alafu demu siku moja Mike ndiye alikujanga na chupa ingine hapo ya Pepsi, ya Pepsi akaingizanga hapa.
Mhm. Mhm. Pepsi. Mhm.
Hadi chupa. Unaingiza mtu chupa kwa matako. That is torture.
Hey.
Ni sawa, ni sawa.
Ati uongo. Kwani nimekuwa na nani huu muda wote?
Hiyo time yote hujanijua.
Oh, no.
Mhm.
Alafu demu kufika asubuhi, sisi tuliendaga kabla asubuhi ifike.
Mhm.
Mike akasema tumwachilie kabla tujue sura, sababu pale hakuna stima.
Mhm. Mhm.
Sasa si tukamwacha akafunguliwa, alafu sisi tukaenda tukamwacha angoje hapo dakika 10, akisikia binja alafu afanye nini, aamuke aende. Sasa si tukatoka kufika hapo nyuma, mimi nikapiga binja, huyo msichana akatoka akaenda.
Nani?
Sasa mliambia huyo msichana angoje mumsignal atoroke after mmemuingiza hadi chupa. Mlikuwa mnajua anaenda wapi?
Sio mimi Mike,
Hadi alitembea.
Kwani Mike wewe tumekuwa
sio
Bro,
hey Mike.
mimi, sio Mike, sio mimi, ni Mike,
mambo ya chupa ilikuwa ni mambo yako. Sawa.
Hey.
Bro, mambo ya
Ni sawa.
Huyu
chupa ilikuwa ni yako.
ni Mike.
ni nani huyu?
Mimi hakuna mahali pa chupa niliingililia.
Sawa basi.
Mambo ya chupa ni ya Odoo.
Unajua daktari yako hapa.
Unajua
Lakini hiyo nasema ukweli.
What?
amesema mambo ya chupa na baada amesahau kitu kimoja.
Mm.
Kuna lile tunda fulani pia walikuwa wanatumia.
Mm. Mm.
Sijui kwa kizungu inaitwa cucumber.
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 Na mngevunjia cucumber ndani ya shimo ya mtu ya we.
Hebu sawa.
Hey.
Hey, maneno hapa sasa naona ni mm.
Ni venye amejaribu kubana tu hiyo ni kama
Hey.
Sijabana daktari, nitasema ukweli, nitasema ukweli kabisa. Sikuwa nimefika hapo.
Hebu tueleze kila kitu.
Mm.
Sasa si Mike akafanya, alafu mimi pia nikafanya.
What?
Alafu saa ile bado tulikuwa tumechoka, akaona huyu hawezi wachwa tu namna hiyo. Sasa ndio kama bado tunangojea tena tusimame tena, ndio sasa Mike alikuwa anaweka hiyo kitu.
So penis zenu zikishindwa kuingia mnatafuta chupa.
Kai.
Hata nyinyi mnastahili mtafutiwe chupa muingizwe vizuri msikie vizuri.
Torture at its highest. Oh my God. Unafaa uingizwe hapo hiyo shimo ya nyuma wewe.
Ashley, umeona mwanaume mwenye uko naye?
Sawa, nisamehe tu Mike.
Nimemwona na sijafurahia.
Mm. Mm.
Huyu mwanaume sijui nimuite kidnapper, sijui nimuite aje. I don't know.
Sawa.
Unaona ya nyuma ni Odoo mwenyewe alikuwa anafanya hiyo kazi, si mimi.
Mike, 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 hapana, ni wewe.
Hiyo ya nyuma ni wewe ndio ulikuwa unafanya hiyo kazi bro. Mbona hasa uniekelee?
Hata ni wewe ndio ulikuwa unaanza. Sasa sema boma ni yako.
Hata mnabishania nini sasa?
Kuniaibisha hapa.
Sawa.
Acha kuniaibisha.
Mnabishana nini na already mshamza msichana wenyewe? Mlitaka
Mimi hadi
Sawa, ni sawa.
kujua kama amemuua.
saa hii sina neno, I have no say cause mmeninyamazisha kabisa.
Sawa, Odoo.
Kama mwanaume kama huyu ako na audacity ya kuweka mwanamke chupa kwa shimo ya nyuma, that is
Ni Mike, ni Mike.
Sasa mbona niaibisha na wewe ndio ulikuwa unafanya
torture.
Ni sawa basi,
hiyo kazi?
Kwani ni nini mlikuwa mnapata after
Odoo.
Aliwanyima mbele.
mmeweka watu hapo hizo vitu?
Ni Mike.
Hebu muulize na juu hiyo kazi ilikuwa yake.
Aliwanyima mbele. Pia wewe, kwani aliwanyima mbele?
Mimi sikufanya hivyo, ni Odoo.
Ui, mwai.
Sawa, Ashley na Mike, hebu tulia. Okay, ni wasichana wangapi mmetoa mimba?
Eh.
Wow.
Sema.
Tukianza na Ashley hapa kwanza.
Kuna msichana moja huyo mweupe huyo.
Mm. Mhm.
Huyo mwenye alikujanga.
Mm.
Sasa huyo alikujanga alikuwa mjamzito.
Mhm.
Sasa na alafu baadaye tukamfanya hii maneno.
Ya kumrape.
Akiwa na
Hii maneno.
Mhm. Akiwa na mimba bado.
Mnaweza repaje mtu akiwa na mimba surely?
anamnajisi akiwa na
Ilikuwa ndogo, haikuwa kubwa mimba.
Alikuwa
Hata ingekuwa ya siku mbili.
okay.
Kubwa na rape wakati.
Mhm.
Alafu sasa wakaenda.
Mhm.
Sasa ndio Mike akasema ati huyo dem, kuna siku alisema huyo dem ati alikutana na yeye na akaona huyo dem alimwangalia ni kama namjua, ni kama namfahamu.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio akasema huyo dem sasa lazima tumtafute tummalize.
Mhm.
Sasa hapo ndio sasa tulimtafuta siku ingine,
akafanya mauaji.
Mhm.
alafu na Mike akanipigia akaniambia huyo dem ako baa fulani na alifanya kazi yake, akaona ile njia hii dem ameenda.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa tukamfuata na pikipiki
Ah, bro hapo
Mhm.
tukamshikia hapo.
Mhm.
Tukashuka karibu na yeye, mtu wa pikipiki akaenda Alafu ndio sasa baada ya mtu wa pikipiki kwenda tukashika yeye.
Mkashika yeye.
Alafu Mike akamweka ile kitu akaona. Ndio sasa tukaingiza yeye hapo kwa nyasi ingine, kwa kichaka ingine hapo. Hapo nyuma hapo. Alafu ndio sasa tukamuua.
Na mkapeleka mwili wapi juu mlimuua sasa?
Mkamuua.
Na mmezika watu wangapi? Unajua je, at this point, unajua unaona as much as your place nilikwambia it was, hata nyinyi mlijua it was not so conducive, si ni kweli? At this point nimeanza kushangaa hiyo shamba mko sure hata hakuna watu, there are no bodies there, there are no bodies that are buried there. Juu hizi mwili zinapelekwa wapi? Eh?
Daktari.
Je.
Unajua sasa daktari atatuambia tu. Okay, Oduu. Okay, huyo msichana wazazi wake wanajulikana?
Hapana, mimi sijui.
Ni Mike anajua.
Mike, wewe unajua wazazi wao wasichana?
Mike, huyo msichana anajulikana?
Bro, kusema ukweli hiyo maneno.
Mimi niliitwa.
Mimi mwenyewe niliambia Oduu.
Mimi niliitwa na Mike.
Huyo msichana ako na ball. Wachana naye juu italeta ngori. Mimi nikaacha Oduu. Sasa mwisho mwisho ndio Oduu anakuja kuniambia bwana unajua ule dem. Ah bro, hapana, wacha niseme mambo yangu bro.
Mike ulikula ya kwanza.
Juu mimi mwenyewe nilikukataza ya kwamba huyo msichana ako na mimba, achana naye. Mimi mwisho mwisho baada ya kumkataza niliachana na huyo dem. Oduu mwenyewe anakuja kunipigia ananiambia bwana unajua ule dem nilifanyia ile kitu. Na mimi mwenyewe nikamwambia wachana na huyo dem ako na ball, utaletea ngori.
Na wakati after amekushika amekupigia juu obvious.
Lakini
I thought the last time Mike nani Oduu ulisema you are working under him, si ndio? So yeye ndo anakupatia instructions zote. Na venye wewe unakataa, juu wewe unakataa unasema kukwambia venye Oduu alikupigia akakwambia shamuua.
Hakuna kitu na
Do you want to tell me you are not there cooperating venye mtaficha mwili ama mtaterminate hiyo mwili ama mtaifanyia nini?
kweli mbele ya Mungu mimi hakuna kitu nafanya kama Mike hajui.
Bro, huyo madam
Sasa unaona
sawa, acha tu Mike tulia.
nilikwambia achane na yeye juu ako na ball.
sasa wazazi wa ule msichana ambaye wali
Hey! Hey! Mike, you have killed me.
Hebu kidogo Celestine.
wazazi wa ule msichana ambaye walimaliza hawajulikani walipo. Lakini sasa mwili ya huyo msichana wali kuficha evidence, walifanya kuenda kumweka mbele ya kilabu na kumwekea hapo machupa akuwe ni kama alikunywa kazirai akakufa kutumia pombe.
Club.
Maana wangemwacha tu pale ambapo walifanyia nini mauaji. Waliona ni kama mwili inaweza fanyiwa postmortem, uchunguzi ifanywe. Lakini sasa ndo kusikuwa na uchunguzi wowote wa kina. Ikawa wamerudisha karibu na klabu, wakamwagia pombe mingi sana kwa mdomo. Ikawa ni kama mtu mwenye amekunywa pombe mpaka hiyo pombe ikamuua.
Nikamua. Hey!
Hiyo ni kazi ya Oduu.
Hapana, Mike.
Ah, hiyo ni kazi ya Oduu.
Hey!
Hiyo ni kazi ya Oduu.
Oh,
Mungu mmoja anasema, Mungu mmoja anasema Mike, Mungu mmoja
Wewe kataa tu. Tageuka saa hii.
Ah, kuna ile yenye nikifanya mimi nakubali, lakini ile yenye amefanya peke yake bro, mimi siwezi ingilia.
anasema Mike.
Nasema tu kweli hiyo ni kazi ya Oduu.
But
Lakini ni shetani, ni shetani.
Na hata ukikataa, how do you choose a
unajua
Ni shetani.
friend? How do you choose such a company for friends?
Hata sikuwa najua ataniingiza kwa ngori kama hizi.
How?
Ni shetani, ni shetani yake Mungu.
ni shetani. Sasa hii mnaekelea shetani.
Ni shetani.
Wewe na shetani yako najua mahali mlitoana bro.
Okay, kuna unajua bado kuna ile video yenye mama alisema alitumiwa yenye Mike alikuwa na force mtu. Si unaona?
Siwache hiyo video itume bro.
Okay, Oduu. Eti?
Hiyo video sulete tu tuone ndio tu.
Acha, sawa tulia Oduu.
Hata una adabu.
Unajua hiyo story ya huyo msichana mwenye mlikuwa mwenye Mike alikuwa na force atoe mimba. Mwenye mlikuwa mnapiga.
Huyo msichana mimi niliona yeye mara moja. Na Mike alisema huyo msichana alikuwa anampenda sana lakini alikuwa na mimba. Sasa alisema huyu msichana atoe hiyo mimba ndio sasa walale na yeye.
Ndo, tena walale na yeye after ametoa mimba.
Tena amweke ingine tena amtoe.
Yeye si mimi. Yeye alale na yeye.
So huyo msichana alikataa kutoa mimba ama alikataa?
Mimba yake ilikuwa kubwa. Sasa akasema hiyo ni kubwa, hawezi lala. Sasa akasema hiyo itoke, alafu ndio alale na yeye.
Yaani unaweza kaa hivi utoe mwanamke tu mimba ndio upate kumwingia.
Oh bro, nani alifanya hiyo kazi ya kutoa mimba?
Hey, si ungeenda ununue basi hata malaya.
Ni yeye alisema.
Bro, nani alifanya hiyo kazi?
Ni yeye.
Ungeenda hata ununue malaya badala ya kuua mtu ndio ulale na yeye.
Ni Mike. Ni Mike alisema
So mimba ball.
Yaani na wewe hata una nguvu za kiume. A 1 minute man, you have the audacity to remove someone. Hata kutoa mtoto ndio ulale na mtu.
Mike.
Nilikuwa naaminia wewe ni best yangu, lakini kai ni mambo, okay ni sawa.
Hey.
Mike, wacha niseme ukweli.
Wewe ndio best lakini ni sawa.
Okay.
Wacha niseme ukweli.
Sasa
Ah, sema ukweli tu.
Kwetu nimebaki kijana mmoja. Na sasa daktari akiniua hapana. Wacha tu niseme ukweli Mike.
Hatukui wewe, tunakutesa ndio tuambie ukweli.
Wewe.
Daktari usiniue.
Okay, sasa kitu ingine daktari, wacha sasa atuambie maneno ya property. Ilifika aje uko nayo? Na kama uko nayo utarudisha?
Eh.
Sisi ametuambia ukweli.
Daktari, mimi
Na yeyote mwenye akaa hapa mwenye anajua story yoyote ya hizo property, pia tutamsubiri baada ya huyu, pia tutasubiri kusikia kutoka kwake. Ila kwanza yeye atuambie kama ako na clue yoyote.
Okay, kuna vitu kiasi gani ya yenye si yako?
Simu yako mwenyewe.
Daktari, mimi mali yenye si yangu, mimi hapo niko na bata, na hata ile siku mlikuja bata ilikuwa hapo.
Bata tu peke yake ndio yako.
Bata ni zangu na manguo.
Manguo.
Lakini nyumba hiyo, nyumba ya mabati na hiyo plot ni ya
Alafu nyumba ni ya Mike na plot pia ni ya Mike.
Bro, acha kudanganya bana.
Lakini sasa tulikuwa tumepanga. Kuna jamaa tulikuja nayo hapa, alikuja na gari ndogo, gari ya blue. Sasa huyu jamaa ndio tuliongeaga naye, ndio sasa alete do, alafu ndio sasa tumuuzie hiyo plot, ndio sasa tupa.
Bro, ulikuwa unataka kuuza plot yangu bro.
Hey! Hey!
Oi, Oduu.
Unajua sasa Mike anajifanya ajui hiyo story.
Hey!
Never trust anyone.
Mike anajifanya ajui hiyo story.
Hey!
Ah, kusema ukweli
Lakini hiyo mipango yote anajua. Hakuna kitu yenye huyu jamaa huyu Odo amefanya Mike kama ajui.
Ah, Mike, Mike, Mike. Hakuna kitu, hakuna, hakuna, hakuna.
Mike, jasho yangu ndo unachezea hivi kama udongo.
ni sawa umeniekelea bro ya kwamba mimi niuze ploti.
Ah, haya.
Ah, ni sawa.
Mlikuwa mnataka kuiuza pesa ngapi?
Wewe ni best yangu lakini unaisha.
Sasa huyu mtu tulikuwa nataka 1.3 million na jamaa akasema kuna 800,000.
Na mkakubali.
Sasa hiyo 800,000 tukasema panaende ongeze ngapi? Tatu, iwe 11. Sasa hiyo 11, 1.1.
1.1.
Alafu sasa ilikuwa mimi nichukue quarter, alafu Mike achukue three quarter. Sasa hiyo alafu ilikuwa sasa tukishauza tutoke hapo.
Mwende mtokomee mbali.
Yeah. Sasa mimi sababu Mike alikuwa kuna mahali alikuwa anaendaga nalala. Sasa na mimi pia nilikuwa nataka nianze maisha. Sasa ilikuwa hiyo quarter, mimi pia niende nikatafute mahali. Alafu mimi nifanye nini? Mimi pia niishi huko, nijenge huko niishi.
Huko kwenye alikuwa anaenda kulala ni kwenye niko.
Hapo ndio ilikuwa nakuja.
Asijui.
Sasa alikuwa akitoka uaji kubaka watu anakuja
Ulikuwa
Sasa mimi hako ni
sasa kwako.
Mimi hadi
sasa mimi hako ni
Hey!
nashindwa, kwani shida iko wapi lakini? Eh?
mimi hakuwahi nipeleka huko.
Mike, ni nini sikukuwa na kukupea? Unaenda hadi unatoa mimba.
Mike, ni nini hujapata wapi?
so
Hadi unaenda unatoa mtu mimba ndo umtombe.
Si hivyo. Mimi nimekwambia huyo wa mimba mimi mwenyewe nilimkataza asifanye maneno akakataa.
Na ule wa kwanza mwenye mliua kwa club.
okay.
Sina nguvu sasa.
Mike, daktari.
Sasa nauliza umetueleza hiyo mambo yote na mungefanya biashara kama hamna title deed ya hiyo shamba. Sasa unajua kitu ambacho umetuficha na tunataka utuambie hiyo title deed iko wapi?
Title deed nani ako naye?
Kusema kweli daktari, title deed ni mimi nilikuwa nimeweka na ndio Mike ndio alinipatia ili nikitafuta mteja ndio sasa mteja aone shamba iko na barua. Kwa hivyo title deed nilikuwa nayo, lakini sababu hii nyumba ni ya mabati na inanyesha pia, inaweza haribiwa na mvua, hata nyumba inaweza chomeka. Kwa hivyo sio sasa nilienda nikaweka mbali kidogo, iko mahali tu nimeweka, iko safe. Na alafu huyu mtu mwenye alikuwa anataka kununua nilimwandikia tu namba kwa karatasi juu alikuwa amesema anataka kwenda kufanya search. Sasa nikamwandikia tu namba na ile jina yenye itatokea. Sasa nikamwandikia hizo vitu mbili, namba alafu na jina yenye akisearch atapata ile jina yenye iko hapo.
Na nikuulize, okay, umesema ni mbali, hiyo title deed iko mbali, utarudisha?
Nitarudisha. Nitarudisha. Nikienda huko nikipata nitarudisha tu. Nitaleta hii.
Ukipata ama iko?
Iko, najua nitapata.
At this point, are you sure your title deed iko Jay? How sure are we that that title deed is even with him?
Unajua sasa yeye ndiye amesema iko, so wacha daktari, unaona aje?
Iko.
Sasa kwa vile mwenyewe ametuambia na amekiri kwa mdomo yake kuwa title deed iko na iko sehemu ambayo ni salama kabisa. Sasa na kwa vile pia amekuwa mwazi akatuambia ukweli kila kitu ambayo imekuwa ikifanyika wakiwa na huyo rafiki yake Mike. Nitampea muda angalau aende ajipange ili kwa kikao kitakachofuata atakuwa tayari kutuletea.
Okay.
Maana mwenyewe ametuahidi na akasema kuwa iko mbali.
Unajua pia sisi ni binadamu, tutamuelewa.
Mm.
Saa hii hatuwezi muharakisha akimbilie na ashatuambia ukweli. Unajua ingekuwa baada ako na ile kiburi, tungesema kwa hiyo sababu enda utuletee.
Mm. Mm.
Sasa kwa vile yeye amesema kulingana ile karatasi ambayo ako nayo, hiyo title deed iko mahali sehemu salama, wacha tumpe tu muda.
Mm. Oh.
Na alafu sasa mengine labda mwingine atuambie ukweli, maana sasa tulishasikia kutokana na Odoo. Sasa tusikie kwa mwingine iwapo kuna mtu ako na ukweli mwingine.
Odoo, unaweza simama. Si ndio? Yeah.
Wacha tu asimame.
Asante daktari, asante.
Unaweza simama.
Asante kabisa, na unisamehe. Okay.
Unajua mimi si mbaya, unajua tukielewana, mimi hata tukipatana kwa njia hauwezi nipika mawe,
Nitaleta daktari,
Mm.
maana mimi si ati mimi nimekuingilia na kwa njia mbaya. Ni ukweli tu tulikuwa najua.
Mm.
Unaweza kukutana na mimi ukasema huyu mtu alinikosea sana, lakini si mbaya.
Mm. Mm.
Nilikupigia nikakwambia ulete title ukakataa. Nilikupigia mimi mwenyewe urudishe mali.
Hebu sasa tutulie. Aha, daktari. Mhm.
Sasa nangoja kusikia kwa mtu mwingine, na huyo mtu si mtu mwingine bali ni Ashley.
Mm.
Tunangoja kusikia kutokana hiyo title deed ya hiyo nyumba ambayo wanaishi na huyo Mike, maana ni yeye alipewa, ni yeye aliweka. Nataka kusikia sasa kutoka kwake,
Ashley.
Yes.
Title deed iko wapi?
Title deed.
Ya hiyo shamba ya mahali mnakaa.
na tunataka tu utuambie ukweli. Hakuna mtu mwenye atakupiga.
Mm.
Utuambie tu ukweli, usitufiche, na kama huna saa hii utuambie mtu ambaye ako nayo.
Kumaanisha daktari, kulingana na venye unasema, kumaanisha hata there's a possibility that the title deed is not even in her hands.
Yeah, exactly.
Mhm.
Sasa ni yeye afunguke kinywa atuambie.
Niko nayo.
Uko nayo?
Niko na title deed.
Uko sure uko nayo?
Eh, mi ndo niko nayo.
Uko na uhakika?
Mhm.
Unajua we mwenyewe umejionea yale mambo ambayo ilitokea Odoo alipokuwa hataki kuongea ukweli. Sasa pia wewe ndio maana tunakuomba kwa unyenyekevu utuambie iko wapi ama iko na nani?
Mm.
Okay, title deed ni uko nayo ama kuna mtu mwingine? Unajua daktari akikasirika, sitaki upitie chenye Odoo amepitia.
Mm.
Sema ukweli.
Eh.
Hebu sema, nilikupatia title deed, hebu sema.
Mwambie tu aseme tu. Mwambie tu aseme tu kweli.
Mimi mambo ya nyefa hapa sitaki kusikia. Sema title deed iko wapi?
Saizi ndio umeanza kumharass after umeona vitu zimekufikia mwisho, ndio umeanza kumharass.
Wewe ngoja, mimi ni title deed.
Excuse you. Wewe.
Oh God, ama mnataka kurudiana? Mbona umeanza kumeniacha saa hii unisupport na babe tukiongea na ile masaa nilikwambia ushanibuyia shamba.
Sisi tunataka title deed. Kile mimi mwenyewe nilisikia, mimi ndio najua.
Nikae na title deed. Sasa mbona naambiwa nirudishe title deed?
Kile nilisikia mimi ndio najua.
Ongea tu naye hata wewe.
Wewe fanya hivi, title deed iko wapi? Because mimi mwenyewe nilikupatia.
Ongea naye ongea tu naye hata wewe.
Nafurahia venye hao watu wanaweza nyenyekea sahi.
Niko nayo hapo kwa nyumba.
Iko kwa nyumba na uko na uhakika?
Eh.
Kwa vile unajua tutazidi kuharibu muda bure, itabidi mimi nimekata hiyo story kuwe fupi kidogo.
Mm. Mhm.
Hata kuna mwanaume mahali,
Hey.
Hey!
Ati?
Hey!
kuna mwanaume mahali ambaye ni mchumba wake,
Babe,
mchumba wake wa kuoana,
Mm.
Look at them babying each
umekuwa
ndio mwenye
other.
ukinichezea.
I can explain.
ameshikilia hiyo title deed.
Ati title deed yangu ulipatia nani?
I can explain.
Hey!
Utanipatia, utanipea.
Ah, we, wacha, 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 wacha.
Ai. Kwani hiyo time yote umekuwa ukinichezea?
Wacha, wacha Mike.
Huyu ni nani bro?
I can explain,
Hapana.
No, no,
Mike. Oh
Hiyo
no, no, no,
my
time yote umekuwa
please.
God.
Hebu heshimu, heshimu daktari.
Unajua mzee
Don't do this.
wacha aseme.
atatuua, mzee atatuua.
I'm sorry, Mike.
Wacha tu.
Okay, hebu sema ukweli.
Sorry zako uta
Wacha tu.
Please, naomba tu tuheshimu tu daktari, sawa sawa? Yeah, so daktari. Mm.
Mimi nataka tu, unajua sasa binadamu ukiwa kwa hiyo hali hakuna venye mambo inaweza kuwa sawa.
Mm.
Ni upunguze mori, maana hiyo mambo yote yenye imesemekana hapa
Mm.
Daktari,
Mhm.
haungejua.
daktari, hata kabla hujaendelea, tafadhali huyo mwanaume aitwe.
Mm. Mm.
Wacha huyo mwanaume aitwe tu.
Huyo mwanaume aitwe, hata mimi nataka kumuona huyo mwanaume mgani ako na audacity ya kuchukua title deeds.
Wacha akuje. Wacha huyo mwanaume aitwe.
Mm.
Like what the fuck do you mean?
Wacha aitwe.
Na kama yeye ndiye ako na hizo title deed, aitwe hapa.
Mm. Mm.
Ai.
Wacha aitwe.
Eh.
Mimi na support.
Daktari,
Mm.
Ulikuwa na mdomo sana wewe.
daktari, daktari nihurumie, usimuite.
Sikuhurumiwa.
Huruma
Acha
Wacha huyo mwanaume aitwe.
ni
kunipiga.
Wacha huyo mwanaume aitwe.
Ah, ah, we usimpige please, please.
Ukora yako itafika mwisho.
Sawa sawa.
Nitakupiga.
Ah, hebu.
Ashley.
Wewe ulikuwa unamtetea my love, my love.
Naomba utulie.
Nataka kuona
Wacha mwanaume aitwe.
Hiyo title deed si yako wala si ya huyo Mike. Mtu mwenye anapaswa kukuwa na hiyo title deed ni mwenyewe ndo huyu Celestine. Sasa mi siruhusu uniambie nisimuite.
Aitwe.
Lazima atakuja hapa hivi.
Daktari muite.
Atuambie haswa ni mlikuwa kwa biashara ama mbona ana hold title deed ambayo si yake.
Ako na title deed aje?
Wacha huyu mwanaume aitwe daktari ndo nimjue. Kama hiyo ni
Pia wewe uone mwanaume mwenye alikuwa anakusaidia kulea bibi na pesa zangu.